الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى أيضا: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة، إلى آخر الآية. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحbihi أما بعد. Watukufu wa Islam, asema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, wala taqrabu zina, jiepusheni mbali na uzinifu, msiukurubie uzinifu. Kwa nini Allah? Kwa sababu uzinifu ni jambo libaya na ni njia iliyokuwa chafu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine, kabla ya kuendelea, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamkatazi mja lolote ila katika lile alilomkataza humpa mbadala. Akamwekea baada ya kumkataza mwanadamu uzinifu, akamwambia fankihu ma taba lakum minan nisa'i, oa baada ya kukataza zina, oa katika wale ambao ulifurahishwa kwao, oa katika wale ambao uliowapenda miongoni mwao wanawake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, akatoa ruhusa akasema, mathna, yawezekana ukawa na uwezo wa nguvu za kiume, uwezo wa mali, uwezo wa kila kinachohitajika wewe kuwa na wake wawili, ukawa mke wa pili. Wa thulatha, yawezekana vyote umevieneza hivyo, ukasema acha nijipe watatu. Wa rubaa, na ukasema kwamba nina uwezo wa mali na nguvu za kiume zimeniruhusu, basi nina uwezo mpaka kufikia wanne. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitoa ruhusa. Lakini Allah akatuashia taa jekundu akasema ya kwamba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, na ikiwa kwamba mtafikia kuona kwamba hatutokuwa waadilifu katika suala hili la kuishi na wanawake zaidi ya umoja, wawili mpaka watatu, wanne, hatutokuwa waadilifu kwa hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ni bora uishi na mke mmoja. Kwa kuwa nini? Kwa kuwa uadilifu ambao ndio lengo la sisi kuishi na hawa wanawake, ndio lengo la sisi kukaa kuna kwa usalama, hautopatikana, basi ni bora wewe kuishi peke yako na mke wako mmoja, inakutosheleza. Na hapa labda tujiulize kila siku, ma huwa al-adlu fil Islam, uadilifu ni nini katika Uislamu? Uislamu waweza kuwa umeuzungumzia uadilifu vipi? Wengi tuwaweza kufikiri kwamba labda uadilifu katika masala ya watu kuwa na wake wawili, watatu, wanne ni mtu akinunua friji hapa na hapa anunue friji, lakini kuna wakati hili jambo litakuwa si uadilifu pia mahala kama vile hapa. Yawezekana huyu mahala anaishi mjoto, huyu anaishi kwenye baridi. Hauwezi ukachukua huyu kwenye baridi pia umletee kile ambacho unaweza kumuingizia huyu kwenye joto. Huyu utakuwa sio uadilifu. Lakini uadilifu wakaufasiri wana wa ilmu wakasema ya kwamba al-adlu shamilun yatadammanu al-musawata baina an-nasi fil huquqi wal wajibati wa i'ta'i kulli dhi haqqan haqqu. Uadilifu ni nini? Uadilifu ni neno lililokusanya mengi miongoni mwa mambo ambayo ni nini? Ni kuweka usawa kwa kila ambaye anayestahili usawa wake. Ni neno ambalo limejumlisha kuweka usawa baina ya watu kunako nini? Haki zao na katika wajibu wao, na kumpa haki kila ambaye anayestahili kupewa haki yake. Huu ndio uadilifu. Ni kumpa haki kila anayestahili kupewa haki yake. Na kunako uadilifu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumzia katika njia nyingi. Uadilifu wa kuwa na wake wawili au watatu au wanne, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuja kutueleza, anasema katika surati Nisa ya 29, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum. Allah anasema hamutoweza kuwa waadilifu kwa hao wake zenu, walau harastum, ingawa mtajipiga miti na mawe, mkajitahidi jinsi yote, hamwezi kuwa waadilifu 100% kwa hao wake zenu. Lakini Allah akakuashia taka kwambia ya kwamba usimi, hata kama hautakuwa mwadilifu kwa hao wanawake 100%, kuna mmoja ambaye tutakuwa yule ambaye roho imemili zaidi. Mtume sallallahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema isifiki ndio ukalala kabisa na shuka ukafunika. Basi utajitahidi. Wana wa ilmu wakatueleza malengo ya hii aya hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokusudia ni upande wa mapenzi ya moyo, Sio kunako haki ambazo ndio zile ambazo neno uadilifu limesumbua leo jamii. Kila unataka kumgusa katika haya masala, wanaume si waadilifu, lakini uadilifu bado hatujaufahamu nini maana yake, uhakika wa uadilifu. Na uadilifu akafikia kutueleza ya kwamba si kwamba huku ukikoga josho mbili mpaka na huku kukoga josho mbili. Sasa tunaeleweka jamani? Uadilifu si kwamba hapa ukigonga mara moja na hapa ukigonga mara moja. Hizi ni accessory, ni ziada. Lakini kuna yale mambo ambayo ndio haswa malengo ya uadilifu yanahitajika katika ndoa. Kumpa haki zake, ma haqu zawjati ahadina alayhi. Mtume anaulizwa na sahaba zake, mmoja wetu ana haki gani kwa mke wake? Antutimaha idha ta'imta wa taksuha idha iktasaita, mvike anapohitajika kuvikwa, mlishe anapohitajika kulishwa. Hasa hizi ni katika haki ambazo zinahitajika kwa nani? Kwa mume, kwa mke wake. Lakini katika mambo mengine ya umapenzi, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba na wake zake walifahamu yuko ambaye anayempenda kuliko wengine. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anasema kabisa, mimi similiki nafsi. Nafsi ni kiumbe kinamilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. An-nafsu tamilu ala man yuhsin ilayhi, wa Rabbu anasema nafsi kila siku huwa inamili kwa yule anaitendea kila siku wema. Na ndio maana kuwa na wake wawili, watatu, wanne, competition zao ndio unajikutana nafsi imemili. Hata kwa watoto hivyo hivyo, Uislamu umetutaka uadilifu, lakini kuna yule ambaye utakayemwona kwamba huyu nafsi yangu imemili tu kwake, hauna kosa kwa hilo, isipokuwa usimili kumili ambako kutakupelekea makosa ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ya kwamba katika hadithi ambayo tunaimalizia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kanat lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yawma alqiyamati wa shiqquhu mailun, yule ambaye atakuwa na wake wawili kisha akalalia kwa mke mmoja tu, huyo kipenzi bibie mheshimiwa, ukaona kwamba huyu mwingine ukamtupilia, ukaona kwamba hafai, ukaona kwamba huyu ni cha chombo cha zamani hakifai na mengineo, ukaona huyu mke ndio mwenye nafasi yake au mengineo ya huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba huyu ataletwa siku ya kiyama hali ya kuwa amemili, yani mtu atatembea siku ya kiyama hivi, ataletwa hivi siku ya kiyama. Maisha ambayo utaishi kwa muda mrefu kwenye siratul mustaqim, utaishi muda mrefu kwenye uwanja wa hisabu, umeikazwa hivi. Ni maisha mazito sana. Kwa nini? Kwa kuwa umemili kwa mke mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa nasaha kwamba kujitahidi kwa wake ni jambo linahitajika, lakini kuna yale mambo ambayo yanakuzidia, hayo ulaumiki. Lakini katika mambo ambayo ni wajibu wako wa kuyatekeleza, ni devoir yako ya kuitekeleza kwa wake zako, ni lazima uyatekeleze kuna usawa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwezesha. Na labda hii tuitoe nasaha kwa wale ambao ni waolewaji, kuna ndoa za wake wawili au watatu. Wakati mwingine wao ndio wanasababisha mpaka waume zao kufikia kuna kwa adhabu siku ya kiyama. Analiona hilo, analijua hilo kwamba mume wangu kanielemea mimi, lakini kumkumbusha hamkumbushi. Tazama kwenye ile aya chini Allah alivyosema ya kwamba hata mfanye haja hamtofikia kuna nini? Kuna kwa uadilifu. Mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba lakini fa in tattaqu, ikiwa mtamcha Mwenyezi Mungu na mkajitahidi, basi Mwenyezi Mungu kuna yale ambayo atakuondoleni, atakusameheni. Inna Allaha ghafurur rahim, atasamehe. Kwa sababu mwanadamu mwenyewe Allah katika sura Al-Ahzab, nyoyo ni hii moja. Mwanadamu ana roho mbili za kuweka makubwa, nyoyo ni moja, lakini kuwa msawa kadiri na Allah anavyokujalia, na unazidi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukujalia kuwa msawa kuna hao wake. Sio ujanja wako wewe wala sio nguvu zako wewe. Hata ndoa ya Mtume imezaza, imetetemeshwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anakosa ikilipe. Kwa nini? Ni wengi hawa, ni wengi mbele yake walimtetemesha, mwenye haya, mwenye haya, mwenye haya. Lakini kwa kuwa Mtume alikuwa na msimamo na nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amejaribu kuamudu kisawasawa. Hii tumeileta kwa sababu gani? Kwa kuwa muoaji sasa hivi anakwenda kumiliki nyoyo za watu wawili. Kama nitakuwa sijakosea shaka. Sasa hivi muoaji anakwenda kumiliki nyoyo za watu wawili. Competition zitakazotumika hapa katikati, competition zitakazotumika hapa katikati zisikutetereshe mpaka ukajikuta shekhe umekwenda kumili kwa mke mmoja, mpaka ambapo ukajikutana umekwenda kuna njia mbaya. Jaribu kuwaweka wake zako chini, kuwapa ushauri, kuwaweka chini, kuwaambia nikienda vibaya msihofu kuniita. Leo katika siku zinaisha nilikuwa nasoma maudhui ambayo nasema hakuna ndoa iliyosalimika. Wanasema ya kwamba miongoni mwa matatizo mengi sana ambayo yako kwenye ndoa zetu ni suu tafahum baina arrajul wal mar'a, ni kutokuelewana, fikra za watu wawili kutokuelewana.
Toa hili liua liweke hapa. Hapana, mimi ndo mwanaume nisema hili liua liache hapa hapa. Ngumi zinaruka ndani. Fikra tu kutokuelewana. Kwa nini tusikae chini tukajadili? Kwa nini tulitoa hapa tuliweke hapa? Hapa mimi naona litapendeza. Kaa chini, mwambie nikienda vibaya, niweke chini, nipe ushauri, twende tufikie mpaka pale anapopataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitakuwa sina mengi ya kuzungumza. Nitapenda niishie hapa, lakini nitamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye ndoa hii aweze kutia mahaba, aweze kutia huruma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuhifadhi mwisho wa wote hao wafikie kwenda Jannatu Firdaus. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao hawajaoa aweze kuwafungulia aweze kuoa. Wale ambao wana maisha magumu Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwawekea pesa katika maisha. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie msimamo katika dini yetu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie imani katika Uislamu wetu. Atujalie kumtumikia mpaka pale ambapo roho zetu zitakapoagana na viwiliwili vyetu. Allah tuwekee wepesi kunako kazi zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba aweze kutuwekea wepesi katika dunia yetu na aweze kutufungulia kuipata akhira iliyo nzuri ya Rabbal Alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.